Yeah, welcome back friends na wote ambao huwa mnafuatilia vipindi vyetu vya Dr. Mlelwa Lectures kwa namna mbalimbali. Hopefully wengi mna enjoy kufuatia vipindi vya biology, chemistry, physics pamoja na mathematics. Na it's good news, sasa hivi tuta ku extend service zetu hasa kwa wanafunzi wa CBG ambao tutaongeza geography. Lakini hiyo sio kitu ambayo nitaka nizungumze kwenye video hii. Kwenye video hii ni invitation kwa wale ambao wanataka. Wengi mmependa hasa result zangu za advanced biology kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa. Wengi mmependa na mmetaka na ninyi muwe na result kama hizo. Wengi mmekuwa mnauliza secret kwamba siri kubwa ya kufaulu biology iko wapi, na nimejaribu kueleza kwenye video nyingi sana kwamba kwanza utahitaji uwe na content nzuri, baada ya hapo uwe unazielewa content, and then after that uwe unajua how to answer questions. So these three things lazima vio vinaenda pamoja. Uwe na content nzuri ambayo itakuhitaji either usome vitabu vingi. A BS Understanding and Understanding Biology, they are most suitable books in advanced biology, biological science pamoja na Understanding Biology. Lakini pamoja na hayo there are other books ambazo utazihitaji kwa sababu sio concept zote utazipata kwenye BS and Understanding. Lakini furthermore ni kwamba kuna vitabu ambavyo wewe kuvipata inaweza ikawa kazi ngumu. Kwa hiyo the simplest way ya kupata hizo materials ni kusoma notes ambazo watu tayari walishasomea. Kuna vitu ambavyo mimi sijawahi kuviona kwenye vitabu kabisa, lakini nilikuwa natafuta. Kwa mfano, kulikuwa kuna notes za Kibaha, kulikuwa kuna notes za Kibaha ambazo mmoja kati ya wanafunzi wenzetu sasa hivi yuko Bugando, yeye alikuwa na hizo notes za Kibaha, alikuwa kuna watu wanafahamiana nao wa Kibaha, na sio za mwaka ule, yani za muda mrefu, zilikuwa ni za biology form 5, nilikuwa natumia zile na zile notes nilivyokuwa nazitumia zile notes za Kibaha, zile notes za ziko deep, yani zimechimbwa vitu. Mimi nilikuwa nachukua content mpaka nyingine nilikuwa naziacha kwa sababu zilikuwa ni content ziko nyingi. Kwa hiyo ninachojaribu kuongea hapa nini ni kwamba najaribu kuongea kwamba sio kila kitu utakipata tu kwenye vitabu. Vitabu vitakupa content, kuna vitu hautavipata kwenye kitabu, tutakiwa utafute mazingira mbalimbali. Kwa hiyo wengi mmekuwa mkitaka notes, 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 notes. Kwa sababu ninayeandaa notes ni mimi mwenyewe na ningempa mtu aandae, kungekuwa kuna makosa mengi, hivyo nalazimika niandae mwenyewe ili ziwe katika competence na quality nzuri. Speed ya kuandaa inakuwa ni ndogo, yani ukiandaa faster maana yake utaweka makosa yatakuwa ni mengi, unaona. Kwa hiyo nimejaribu kufight, yani I am working day and night and then bado nakuta uwezekano wa kuwa na notes soon unakuwa ni mdogo. Hivyo wengi mmekuwa mkiuliza hata notes zako ulizosomea hakuna na vitu kama hivyo, na nimeona si mbaya nikajaribu kubeba zile notes na kuziweka kwenye mpangilio mzuri ambao unaweza ukazitumia kwa kusoma. Kwa hiyo na notes hapa haziko kwenye mfumo wa kuprint, ziko kwenye mfumo kama wa, haziko kwenye mfumo wa kuprint, ila zinaweza zikakusaidia. Hizi notes zinaweza zikakusaidia tu kama unazihitaji. Hizi notes zinaweza zikakusaidia kwenye mazingira mbalimbali, zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo hizi notes zinaweza kukusaidia tena, huenda sana tu. Ngoja tuone hapa. Hii kwa mfano ni biochemistry ambazo ndo hizi hapa. Hata ukimagnify hapo unasoma chemistry, unasoma vizuri tu. In case kuna mwingine anakuwa anaona ulizoandika kwenye kitabu mbona ni kama vitu umeviweka vigumu. Kuna vitu ambavyo labda huwa naongeza baadhi ya concept, lakini hizo ndo exact nilizosomea mimi.
Biochemistry. Baada ya hapo kuna classification hizi hapa. Naona kwa hiyo akaja mtu akakuuzia notes zozote zile akasema hizi ndo notes za Dr. Mlelwa hizi. Unajua tunavyoishi sometimes tukifanya baadhi ya vitu we start to become popular, and then when you are popular people they try to make money by using your name. Yani watu wanakuwa wanajaribu kwamba tutengeneze pesa kutumia jina la huyu mtu. Sasa actually it's not good. Hizi ni notes za principle of classification, lakini hizi notes za principle ziko shallow. Kwa hiyo it's better kama unataka, kuna notes za principle ambazo nimezitengeneza sasa ziko kabisa type. Hizi ziko shallow sana, kuna maswali mengi ambayo haziwezi kujibu. Zina majibu ya maswali mengi, lakini pia zina maswali ambayo haziwezi kujibu. Notes za comparative ni hizi hapa, ziko page 157 comparative, kuanzia virus hapo, general characteristics za virus, naona hayo hapo, ma life cycle ya bacteriophage, life cycle ya HIV hiyo hapo, unashuka kwa mfano hadi huku chini sasa, insecta sasa, naona hizi ni notes za comparative. Kuna gaseous exchange hapa, gaseous exchange and respiration, notes zake ni hizi hapa. Yale magrafu ya, najua magrafu wengi, moja kati ya sehemu ambayo inawachanganya changana sana ni hayo magrafu ya oxygen dissociation curve na the Bohr effect. Hayo magrafu ya the Bohr effect yote yapo kwenye notes. Homeostasis notes zake ni hizi hapa. Naona kuanzia huku mwanzoni mechanisms zote za kucontrol temperature hata control ya blood sugar ziko. Lakini pia nafahamu kwamba moja kati ya maeneo ambayo yanasumbua watu kwenye homeostasis ni mambo ya mechanisms of urine formation, ornithine cycle na countercurrent multiplier. Countercurrent exchange iko kwenye heat, lakini countercurrent multiplier iko kwenye excretion. Hata hii tu ultrafiltration na mambo ya molecules zinavyoweza kupita kwenye kidney. Unaona? Mambo ya countercurrent multiplier, ya countercurrent multiplier na mechanisms zake, excretion hiyo, homeostasis and excretion. Lakini nina notes pia za transport ambayo ni topic ya form 6. Transport toka huku mwanzoni mpaka huku mbele. Najua moja kati ya part chache zinazosumbua watu kwenye transport, huku kwenye seli seli huku sio sana, huku ni simple. Kidogo kwenye transport kunaanza kusumbua kwenye mambo ya mass flow hypothesis that ya haya mambo ya translocation kwenye phloem. Mechanisms of, kwa mfano wengi mnaijua tu mass flow hypothesis, lakini kuna transcellular strand hypothesis, kuna electroosmosis theory, kuna cell streaming theory na kuna simple diffusion. Na mass flow hypothesis au Mach's hypothesis, hii ilikuwa modified baadaye ikaja ikaitwa pressure flow hypothesis. Unaona, most of you don't know these things. Alafu kuna mambo ya changes which occur during birth kwenye fetal circulation. Tuna notes za growth hizi hapa, growth and development. Growth inajua huwa isumbui sana, labda tu kidogo kwenye physiology of seed germination kidogo sana, lakini growth ya moja kati ya topic ambayo haisumbui. Genetics, unaona hapo notes zimeanza kusoma kwenye nani Mendelian, ila hizi notes za genetics zimeanzia kwenye Mendelian kwa sababu kule mwanzoni tayari nimesha type, kwa ni kuanzia Mendelian kwenda mbele. Reproduction notes ziko full kuanzia mwanzoni. Plant, mambo ya double fertilization. Najua haya ni maneno ambayo kwa mtu ambaye hajasoma sana, double fertilization ndo kitu gani? Mambo ya double fertilization, then kwenye animals pia estrus cycle, ovarian cycle, menstrual cycle. Kuna tofauti kati ya ovarian cycle na menstrual cycle, kwa sababu menstrual cycle inatokea kwenye uterus, ovarian cycle inatokea kwenye ovary.
For events which occur in ovary and events which occur in uterus, they are different. Baada ya hapo topic nyingine pia zikiwemo ecology na evolution zipo. Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia hapa nini ni kwamba hizi notes zinauzwa hata kama pesa yake si kubwa kiasi hicho, ni 5,000 tu per topic. Now some people wako ambao wanaona ni kama kuna ni kama anatuibia. Actually kuna wanafilosofia ambao wanasema if education is costful try ignorance. Wanasema hivyo wao kwamba if education is costful try ignorance, lakini to my side naweza nikasema yeah, kuna vitu ni vya kumshauri mtu na kuna vitu. Kwa hiyo mimi naweza nikakushauri kwamba kutumia notes nzuri kunaweza kukusaidia sana uweze kufaulu kiurahisi bila kupita njia ngumu ya kusoma mwenyewe vitabu. Kwa bado ukisoma notes utahitaji kwenda kwenye kitabu ili kuweza kupitia maswali na kuweza kujua, kwa sababu jinsi ya kujibu maswali muhimu kwenye notes vitu vipo, ila utahitaji kupitia maswali, utahitaji kupitia maswali kwenye vitabu ili kuweza kujua maswali yapoje. Humu kwenye notes kuna maswali lakini yanaweza kawa sio sufficient kwako. Kwa hiyo kupitia maswali pia ni jambo zuri tu. Kupitia maswali ni jambo zuri tu na halina makosa yoyote. Kwa hiyo kiufupi mimi nikwambie, kama unataka hizo notes, kama unazitaka kweli serious, kwa sababu wanafunzi nyinyi mna utani sana, na niseme tu kwamba mimi kiukweli sasa hivi sitafanya kazi na wanafunzi wenye utani. Wanafunzi wanaohitaji niwasaidie wako wengi kuliko wenye utani. Kwa hiyo wenye utani nyie, hebu subirini kwanza, subirini. Nadhani sio msubiri kwamba kuna wakati mtakuja kuwa mnakuwa considered, no. Nyie utani ukiwa mwingi tunaweka pembeni. Kwa wanafunzi, shida yenu mna utani sana, na muda mwingine tu ni ile hizo notes mtu umemwambia 5,000, mtu anataka hata ungemuuzia 1,000 hivi, dokta angetufanyia 1,000 hivi, ila hizo dokta si ni daftari tu hizo, mbona kwani ameprint hapo ni daftari, lakini mpaka hapo unapoziona zilipiganiwa, hazikuwepo tu, na ndio maana hata tu kufundisha online si kila mtu anafundisha, so vilipiganiwa hivyo vitu, havikutokea tu kwamba vimetokea tu yani from nowhere. No, kila kitu kilipiganiwa finally mpaka ukavikuta hapo vilipo sasa. Kwa hiyo usije ukaona kama inakuwaje bwana, mbona ni kama hatukutakiwa kwenda kwa mfumo kama huu, lakini naweza nikakwambia kwamba usione chaelea kimeundwa, usione chaelea, usione kitu kinashangiliwa kimependeza, watu wanakisifia wanasema ni kizuri. No, usione chaelea kimeundwa. Kila kitu ambacho nikiona ni kizuri kimepiganiwa kwa namna mbalimbali na hatimaye hata kimekuwa kwenye namna hiyo ambayo wewe unaiona kimepiganiwa. Kwa there is no way ambayo tunaweza escape kusema kwamba hicho kitu kimepiganiwa. Kuna watu wamefight kwa namna moja au nyingine mpaka kimekuwa hivyo. Kwa ambayo utakuwa serious unataka hizi notes, basi contact zangu ni hizo hapo. Kuna contact hapo ya Tigo, kuna contact ya Voda, kuna contact ya Halotel. Hizo contact Voda na Halotel zinapatikana kwa simu ya kawaida, lakini pia Halotel na Tigo zinapatikana kwa WhatsApp na kwa Telegram. Kwa hiyo wewe ukijaribu kuwasiliana na mimi kwa njia yoyote, Tigo tu ndo haipatikani kwa simu ya kawaida na Voda haiko WhatsApp, lakini bado kama kweli una nia ya kunipata utanipata tu na hizo notes utazipata.
Na naendelea kufanya preparation ya kitabu ambacho naamini for the next two generations hivyo wanaweza wakaanza kuenjoy biology na kuenjoy vipindi ambavyo watakuwa wanataka kuvifuatilia kwa wale ambao watataka kufuatilia vipindi vyangu. Nikutakieni wakati mwema na tukutane wakati mwingine.